Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Kwa wapenda lugha na nahwu, aya ya Surat Al-Hujurat aya ya 9 inasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea masala ya Waislamu makundi mawili yanapogombana. Aya inasema wa in taifatani minal mu'minina, in pindipo wakati wowote ikitokezea, na tulieleza kabla tofauti baina idha itakapotokezea, hakika kwa ile itatokezea jambo, ndio inapotumia Qur'ani idha sharti, neno la sharti, shartia bimaana kwamba itatokezea, itapotokezea hivi fanyeni hivi. Idha jaa nasrullahi wal-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika. Wa in taifatani, pindipo makundi mawili. Kabla aya hiyo juu hapo inasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, atapokuja fasik yote na habari yote hakikisheni kabla hamja take step, hamja take action. Kwa hivyo kwa in taifatani min almu'minina, pindipo makundi mawili ya waumini. Hapa kwa kilugha, kwa kinahu utasema in taifatani min almu'minina, utasema iqtatala, ilivyo makundi mawili kwa kikike muannath, iwe iqtatala, makundi yanapopigana. Lakini Qur'ani imetumia jam ya ujumla, wa in taifatan min almu'minina iqtatalu, makundi mawili yanapopigana, kila mmoja katika kundi la huku na la huku, kila mtu katika makundi haya anashiriki. Kwa hivyo vita vinakuwa kila mmoja, wote kwa jumla inakuwa. Kwa hivyo imetumika neno iqtatalu. Fa aslihu, kundi la tatu sasa lilokuwa kubwa liende kupatanisha. Fa aslihu bainahuma, hajasema bainahum wote pale, iqtatalu wote kwa jumla, more than three, more than two, from three on, kutoka watatu kwenda juu. Na halafu kasema in taifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu, hajasema bainahum kama iqtatalu, kasema bainahuma, kwa sababu inapokuja masala ya kusuluhisha hawasuluhishi watu wote, kila mmoja anakuja anaingia katika mazungumzo, wanachukuliwa wakubwa huku na wakubwa huku, makundi sasa as kundi, kundi hili na kundi hili ndilo linapoanza nini kusuluhishwa. Fa aslihu bainahuma. Halafu fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, pindipo likiendelea kufanya dhulma kundi moja, ihdahuma ala al-ukhra, wanaamrishwa tu faqatilu kwa wingi, watu kwa pamoja wote, allati faqatilu allati tabghi, allati tabghi, lile kundi ambalo lenye kufanya uchokozi na kudhulumu, hata tafia ila amrillah, mpaka lirudi katika amri ya Mwenyezi Mungu wasuluhishwe. Fa in faat, akisharudi, faslihu bainahuma, usuluhishe baina makundi mawili. Imetumika tena muthanna tena wawili, biladli wa aqsitu, kwa uadilifu na mfanye uadilifu katika masala haya, msipendelee huku wala huku, kwa sababu hiyo ndio jambo analopenda Mwenyezi Mungu, uadilifu. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Naam, hadha wallahu a'lam.